Ule mstari wa 5 na wa 6. Msomaji wangu naomba usome.
Nitasoma kama ilivyoandikwa katika Biblia ya Kiswahili. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Isaya 62 mstari wa 6, 7 mpaka 9. Isaya 62 mstari wa 7, mstari wa 7, tuanzie mstari wa 6 mpaka 9, 6 mpaka 9.
Kitabu cha Isaya 62 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inasema, naweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu.
Nataka nizungumze vitu viwili vya muhimu sana kwa dakika hii, na vitu hivi vimebeba ufunuo mkubwa sana. Nataka niseme kuhusu habari ya makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza linaitwa kundi la wapandaji. Kundi la wapandaji ni kundi ambalo lenyewe kwanza linapata maumivu. Kundi la wapandaji linapata maumivu. Kundi la wapandaji linakutana na dhoruba. Kundi la wapandaji linakutana na jua. Kundi la wapandaji linakutana na baridi kali wakati wa kupanda. Kundi hili kwenye maisha yako ni kundi muhimu sana. Watu ambao Mungu anawaleta maishani mwako, wanaondoka na wewe, wanakuwa tayari kupanda. Wakati wa kupanda ni wakati mgumu sana. Watu wengi wanashindwa kuelewa, na kuna wakati wanajikuta wanapoteza thamani ya watu wa muhimu ambao walitakiwa waweze kuwatazama. Watu wa muhimu maishani mwako usiwasahau wale wapandaji. Wapandaji ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Ni wakina nani walikuwa na wewe wakati unapanda uchumi? Ni wakina nani walikuwa na wewe wakati unapanda huduma? Ni wakina nani walikuwa na wewe wakati unapanda elimu nzuri? Watu hao ni watu ambao unatakiwa uwe na rekodi nzuri juu yao. Wakati wa kuvuna huwa ni wakati ambao watu wengi sana huwa wanakukaribia. Wakati wa kuvuna kwenye uchumi wako, watu wengi huwa wanaukaribia. Na wale wanaokuja kipindi cha mavuno huwa wana tabia ya kuja kuchukua ulichokitabikia. Lakini jambo la muhimu na jambo la thamani sana ambalo nataka ulifahamu, Bwana akupe neema kumtambua mtu aliyepanda na wewe mbele. Watu wengi wanaanza huduma. Kuna watu ambao walikubali waanze pamoja na wao, wakapanda mbegu ya huduma. Watu hao walikuwa tayari wachekwe, watu hao walikuwa tayari wazalauliwe, watu hao walikuwa tayari watoe gharama. Na watu walipouliza kwamba mnafanyeje, wakasema tuko tayari. Wanaanza kama ni huduma, wako tayari kukaa kwenye jua, halafu wasimame na wewe na hayo maono, wakutie moyo, watakwambia mchungaji, tunaondoka, tutasimama pamoja na wewe. Kama ni habari ya biashara, wako tayari wakusapoti, wakutie moyo.
Na kusii kwa huruma za Mwenyezi Mungu, Bwana akupe neema, usiwasahau waliopanda pamoja na wewe. Anasema ya kwamba Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Unaanza kuona Mungu anavyoheshimu wanaopanda. Anasema hataweza kutokea mtu mgeni atakayekuja tu akakuvamia akaanza kula mbegu yako uliyoweza kuitabikia, uliyoweza kuipanda. Lakini anasema walioivuna, ina maana walioivuna ndio walioweza kuipanda, ndio watakayoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Bwana akupe neema. Kwa kumalizia neno hili la kuhusu kupanda na kuvuna, nataka nikwambie kuna mambo unayatabikia, na kwenye eneo la mavuno unaweza ukakutana na watu wabaya. Uwe makini sana, kwa sababu watu wabaya huwa wanakujaga kwenye mavuno, hawajagi kipindi ambacho unapanda. Zaburi 26 yenyewe inasema ya kwamba wale wanaoenda kupanda huwa wanaenda wakiwa na machozi. Kwa hiyo kupanda kuna gharama. Watu hawakai na wewe wakati wa kupanda, watu wanakuja kwako wakati wa kuvuna. Wakiona unavuna watasema ngoja tuje tushirikiane na wewe, maana wanajua kwenye kuvuna ndipo kuna starehe, lakini habari ya kupanda watakukimbia. Uwe kama Daudi. Daudi alimkumbuka Yonathani wakati yupo katika utumishi wake, wakati yupo katika hali ya chini, wakati hana thamani. Yonathani alimpenda Daudi kama jinsi alivyo, akampa mpaka mavazi. Hivi fikiri, mtoto wa mfalme anachukua mavazi, alafu kumbuka baba yake alikuwa ni adui wa Daudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Baba yake alikuwa ni adui wa Daudi, lakini Yonathani alikuwa na jicho la ndani, akasema hapana, huyu leo hii anaonekana wa kawaida, ila mimi ngoja, ninaamini huyu mtu ni mtu mzuri, nitashikamana naye, nitamtetea, nitampigania. Kama baba anataka amzuru, mimi nitasimama, nitamtetea huyu, kwa sababu mimi nimekubali kipindi hiki ambacho Daudi anapanda, mimi nisimame naye. Biblia inasema wakati Daudi yupo kwenye kiti cha enzi, akakumbuka ya kwamba kipindi ninapanda, kipindi ambacho ni kigumu, kuna mtu mmoja alikuwa ni mtoto wa bosi anaitwa Jonathan. Lakini kwa bahati mbaya Jonathan hayupo, ameshafariki. Akauliza Daudi, yupo mtu katika nyumba ya Jonathan nipate kumtendea mema kwa ajili ya, yupo mtu kwenye nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Anaposema yupo mtu kwenye nyumba ya Sauli, ina maana anataka ulize Sauli kwenye familia yake na ukoo wake kuna watoto wa Jonathan ambao ni damu ya Jonathan. Hata kama Jonathan hayupo, nipate kumkumbuka na kulipa fadhila, kwa sababu Jonathan aliambatana na mimi wakati ambapo sina thamani. Jonathan alishikamana na mimi wakati ambapo sina ladha. Jonathan alishikamana na mimi wakati baba yake ananipiga vita. Jonathan alishikamana na mimi kwa ukubwa. Ulikuwa ni wakati wa Daudi anapanda, wakati ambao hauna ladha. Wengine unaamka asubuhi wanasema nenda shambani, lakini wakati huo ni wakati muhimu sana kumkumbuka Jonathan wako. Wakati wa mavuno ukifika, mkumbuke Jonathan wako ukimtendea mema. Kuna watu Waliwapata watu kwa habari ya utumishi. Watu walianza kushikamana nao wakati hawana ladha, wanakataliwa na ndugu zao, wanakataliwa na wazazi wao. Yule mtu akawa anamkingia, anamtunza, anaomba pamoja naye. Jihadhari sana kumsahau huyo mtu, ni mtu wa thamani. Mtunze, kumbuke wakati unakula na kunywa, fanana kama Daudi akasema namhitaji. Biblia inasema kwamba wakamwambia ana mtoto wake, ana mtoto wake Ramusikaya, ana mtoto wake, lakini yuko Lodebari, anaitwa Mephibosheth, eneo la walemavu, miguu yote miwili alikuwa mlemavu. Daudi akakumbuka wakati anapanda mbegu, akasema baba yake alinitendea mema wakati ninapanda mbegu, wakati maisha yangu hayana ladha, wakati hali ya uchumi ni ngumu, baba yake alinikingia. Wakumbuke watu, wakumbuke watu. Kama ni kuombea, waombee. Kama ni kuwatendea mema, watendee mema. Usidili na watu ambao umekutana nao kipindi cha mavuno, ambao haujui wanatoka wapi. Mungu mwenyewe anasema katika Isaya, wageni hawatakula divai yako. Kwa hiyo Mungu anamaanisha nini? Uwakumbuke watu ambao walipanda na wewe. Uwakumbuke, uwakumbuke, uwakumbuke watu ambao walipanda pamoja na wewe. Bwana akupe ufahamu wa rohoni na neema ya kuwakumbuka watu ambao ulipanda pamoja nao wakati wa shida na mateso, uwatendee mema.